Sisi tunaendelea na maisha kama kawaida, huku tukichukua tahadhari muhimu za kujikinga na ugonjwa wa CORONA. Na sisi katika kutekeleza maelekezo hayo, sisi kama Wizara ya Maji tulizielekeza mamlaka zetu za maji nchi nzima zihakikisha kwamba zinaimarisha huduma ya maji katika maeneo yenye mkusanyiko ya watu wengi kama vile masoko, katika vituo vya mabasi na katika maeneo mengine ambayo yana mikusanyiko ya watu. Ninashukuru sana kwamba mamlaka zetu nyingi zimeshaitikia na sasa zinatekeleza maelekezo hayo na zinashirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa katika kuhakikisha kwamba katika maeneo hayo huduma ya maji inapatikana. Na tumegawana vizuri sana kwamba mamlaka za maji zinatoa huduma ya maji wakati halmashauri zetu za serikali za mitaa zinaweka vitu kama sabuni na kuhakikisha kwamba huduma hii na facilities hizi zinatunzwa na soko husika. Kwa hiyo nishukuru pia ushirikiano uliopo mzuri sana kati ya Wizara ya Maji hasa kupitia mamlaka zote za maji na serikali za mitaa, na ndio maana tunaona Mheshimiwa Stahiki Meya yupo hapa. Sasa hili jambo lisiishie tu kwenye swala la CORONA. Tunafahamu kabisa kwamba usafi wa mazingira ndiyo kinga kubwa ya magonjwa mengi ambukizi, ukiacha CORONA ikiwemo kipindupindu. Na ndio maana katika kipindi hiki kwa kweli, pamoja na kwamba kuna mvua nyingi sana, kipindi hiki hatujapata tatizo la ugonjwa wa kipindupindu. Yote hii ni kwa sababu sasa wananchi wana mwamko mkubwa wa kunawa mikono. Kwa hiyo tutoe wito kwamba utamaduni huu wa kunawa mikono na kuimarisha huduma ya maji katika maeneo haya ya mikusanyiko wengi uendelee hata zaidi na baada ya tatizo la CORONA. Iwe ni utamaduni wetu, kwa sababu ni wazi kwamba kwa kufanya hivyo tutazuia magonjwa mengi ambukizi ikiwemo kipindupindu ambacho kimekuwa kikitusumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mwisho nishukuru sana tena kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa kuwepo hapa na kwa ushirikiano huu. Tuendelee kutekeleza maelekezo mazuri sana Mheshimiwa Rais kwamba tuendelee kuchukua tahadhari huku tukiendelea kuchapa kazi kama ambavyo tunaona wananchi hapa wanaendelea na shughuli zao za kawaida za soko, kwamba ugonjwa huu upo na sisi, muhimu ni kujikinga na tuchukue hatua. Na sisi kama wizara tunaendelea kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaimarika ili wananchi waendelee kunawa vizuri. Sasa tuwaombe uongozi wa soko watunze bidhaa hii na iendelee kutumika siku zote, sio itumike tu kwa muda huu wa changamoto za CORONA. Ni kwamba hii iwepo hapa mara zote, wananchi wakikaa hapa wakifanya shughuli zao, wakila, wakinawa na shughuli zao, wanakuja wananawa hapa, wanakuwa wasafi.
Hiki tulichokifanya hapa ni sapoti yetu kwa taifa na kwa mkoa wa Dodoma katika kuhakikisha kwamba wananchi maeneo yenye watu wengi wanapata huduma ya kunawa kwa sabuni kama njia mojawapo ya kujikinga na huu ugonjwa ambao upo nchini kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndio lengo letu kubwa ambalo tumelifanya hapa, lakini hatujafanya hapa, tunahudumia na Chamwino pia, ambapo Chamwino Ikulu wilayani kule tunaweka facility kama hii, tunashirikiana na wenzetu wa jiji, na hii sio mara ya kwanza Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mara ya kwanza kabisa lilipoingia hili tatizo, tulienda kwa wenzetu wa jiji wakatupa mahitaji ambayo walikuwa wanahitaji, tukatoa ndoo 40 zenye koki zile za kunawia pamoja na sabuni. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kusaidiana na wenzetu wa jiji wanaohusika na afya katika kuhakikisha kwamba tunapigana kwa pamoja, tunakusanya nguvu zetu kwa pamoja kupigana na huu ugonjwa ambao na uhakika tutaushinda. Mheshimiwa Katibu Mkuu, facility hizi pamoja na za mwanzo kwa ujumla wake zimetugharimu karibu shilingi milioni 5.6. Kwa hiyo tuko proud kwa kweli kwamba tunashirikiana na wenzetu wa jiji kuwahudumia wananchi wetu na kuhakikisha kwamba tunatumia moja hapo kama njia hii ya kupigana na huu ugonjwa. Lakini pia niwaahidi jiji kwamba huduma ya maji hapa itakuwa kwa gharama za DUWASA kwa kipindi chote hiki ambacho tutakuwa tuna hili tatizo. Kwa hiyo tutaendelea kuhudumia kwa maana kutoa huduma ya maji, ila uongozi wa soko watatake care kwa maana ya kusafisha na vitu kama hivi pamoja na jiji kuweka sabuni, lakini kwa maana huduma ya maji tutahakikisha sisi ndo tunailipia.
Sitapenda kushuhudia kwamba sasa hapa ni kwa wanaume tu. Hapana, wakina mama wapewe nini? Nafasi, watoto wapewe nafasi. Katika hili nisisitize mbele yako Katibu Mkuu, hili janga linalotukuta lina ngazi nyingi sana za uhusika. Kuna jamii ya kimataifa ina miongozo yake, kuna jamii kitaifa ina miongozo wake, kuna jamii hapa tulipo na yenyewe ina miongozo wake. Lakini hatimaye usafi wa mtu yoyote ni jukumu la mtu mwenyewe binafsi.
Hii tulizingatie sana.
Tunawashukuru wenzetu wa DUWASA kwa utaratibu waliotuletea huu mradi. Sisi kama viongozi wa soko kuu la Majengo tumeupokea kwa heshima na taadhima kabisa, kwa maana bado tutausimamia pale ambapo panahitajika kusimamia, kwa sababu kuwaelimisha wananchi ili wahakikishe kwamba wananawa mikono yao, wananawa kwa sabuni na kwa maji na kuingia sokoni na kutoka vile vile. Tunafanya liwe jambo hilo liwe ni la muhimu, na tunaona kwamba mradi huu si kwa ajili ya ugonjwa huu tu peke yake. Naamini kabisa sasa litakuwa ni mradi wa kuendeleza muda wote katika soko letu la Majengo. Na sisi kama viongozi wa soko kuu la Majengo tunawaahidi wenzetu wa DUWASA tutashirikiana pale itapoharibika, basi tutawaita ili waje.
Na hili gonjwa la CORONA. Kama mnavyoona, juhudi za Mheshimiwa Rais zimetuongoza na imefika mahali sasa tunaona kwamba tunafanya kazi na wadau mbalimbali wamekuwa wanajitolea kwetu kuhakikisha kwamba huu ugonjwa wa CORONA tunaushinda. Kama mnavyoona sasa hivi Dodoma tuko vizuri na tunapambana kuhakikisha kwamba huu ugonjwa wa CORONA hauwezi kuwa tatizo tena. Lakini naomba nitoe wito kwa wananchi wote kwamba waendelee kujifunza namna ya kuweza kuosha mikono, waweze kufuatilia yale namna ya kuweka umbali. Kwa mfano kama hapa nimeona watu bado wengine wamebanana, lakini ni jambo jema wakazingatia yale yote ambayo wanaelekezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu ugonjwa wa CORONA tunautokomeza kabisa.